Hello, the Lucky Mum family. This is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. So the video you have watched, I've just updated on my YouTube channel, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, na wale wenye walikuwa kwa Facebook, tulikuwa tunajaribu kuguess what was happening. So ukiona hapa juu, huyu msichana kwa hapa hivi wanajaribu kupigana na huyu mwanaume. Sisi tulikuwa mimi kwanza nikiangalia nilidhani ni Waiguru wanapigana na Waititu because alikuwa na face chini. So wakati alirudi ndio nikuja kuona kumbe ni gaidi mwenzangu ako hapo, alikuwa anapigania bagi yake. Sasa after nimefanya video pale Facebook nikashare hiyo clip, kumbe there is a lady mwenye anafanya the same house penye huyo msichana alikuwa anafanya, ndiye akaniambia like mom, na kweli hiyo video boss wangu aliniita akaniambia niangalie juu ninajua huyo msichana ni mkosti. Wa coast, kumbe ninadhani nyinyi ni wapole. Huyo msichana amerusha mangumi. So huyo msichana alinieleza hivi na and I want people to learn from them. Mimi mnawaambianga mambo na mshene, mimi wasiachangwi nyuma. Sasa huyu msichana penye alikuwa anafanya kazi alitimua, alikemboi. So vile alikemboi ni Oman. Vile alikemboi sasa, kabla akemboi kwa hii nyumba walikuwa wamemnunulia simu, na ndio nakwambianga sometimes ni vizuri utumie simu yako ya Kenya ama ununue simu yako mwenyewe, set settings mwenyewe. So huyu alinunuliwa simu na bosi wake wakaenda wakaweka tracker kwa simu yake. So location yake iko on always. Sometimes try to hide your location, put it off. Sasa huyu msichana yeye vile alitoroka, alitoroka tena within that area penye alikuwa anafanya kazi. Sasa vile alitoroka hapo, anafanya kazi hapo karibu. So wanamonitor kila saa, wanajua penye yako, akionekana kwa mall wanamuona, akienda mahali wanamuona. So wakasema tutamtafutia watu wamfundishe lesson. Ndio sasa wakatafuta huyu Jadongi, huyu Waititu. Huyu Waititu ni Mwarabu tu wa Oman. Alilipwa na hakuwa peke yake. Alilipwa, so walimumonitor hapa penye unaona wanapigana kwenda kwa barabara, ni kiwanja iko hapo, watoto wanapelekwa wanacheza nini. So hapo kuna wasichana walikuwa pale wenye walichukua hiyo video akipigwa. So kuna watu wengi wanapitanga hapo. Sisi tumeona magari ikipita na wao wakivurutana. So kuna wasichana walikuwa hapo wakamrecord. Sasa walituma huyu mzee juu walikuwa wamemuona anatembea mguu, juu hiyo simu yake imetrackiwa. Akaenda sasa huyo mzee akatoka kwa gari akaanza kumpiga. Ndiye alikuwa anataka kumnyang'anya hizo vitu, kumbe hakuwa amebeba passport yake hiyo siku. Nasikia msichana ako safe, but sasa kitu yenye ajui ni moja, kuwa hiyo simu yake imetrackiwa, huwa wanamuona kila mahali penye yako. Huyo msichana I'm sure akiona hii video atajua kitu anafaa kufanya, aache kutumia hiyo simu, azime location, aharibu vile watu wanaharibu hizo simu asiweze kujulikana. So bosi wake bado wanamuona. Hata huyo bosi wake anaambianga huyo msichana mwenye ako kwa hiyo nyumba, leo ndio huyu, ndio huyu ako hapa, ndio huyu ako hapa. So wale wenye wamenunuliwa simu na Waarabu zinatrackiwangwa. Saa zingine unaona hata ukitumia mtu message, Mwarabu anajua umeshatuma. So huyu alinunuliwa simu na hiyo familia na akaweka tracker. Ndio maana aliweza kugundua kuwa anatembea kwa hiyo kiwanja. Sasa huyu jamaa akashuka akamchapa. Sasa bosi wake anasema huyo jamaa hakumchapa vizuri. Anafaa juu alikuwa amelipwa pesa ya kutosha. Na sasa akang'ang'ana, ukiona alimwachia hiyo bag wakati alirealize haina passport because walikuwa wanataka kumnyang'anya passport na ikama. So I think that is the mushene. I really wanted to know what was the problem behind that clip. So huyo msichana ni aache kutumia hiyo simu, achukue simu nyingine na ajue anatrackiwa na hiyo simu, aweke location off because madam wake they are monitoring her every day. So huyo mtu alilipwa pesa, lakini wanasema msichana alikuwa smart, alishinda mwanaume nguvu. So bado wanampangia tu, watamtumia watu wenye watamtandika proper. So if this lady happens to see this video ya Lucky Mum, wachana na kutumia hiyo simu uko nayo na uweke location off. Pia itasaidia watu wengine wenye wako Gulf, maybe umetoroka na uko na simu yenye ulinunuliwa kwa boss.
Ndio maana unaonanga watu wakitoroka wa simu zao hata wapati because zimetrackiwa. So be very careful guys. Help me to share this video and I want to thank that lady mwenye amenipea hii information. At least now it has shed some light. Tumejua what happened. So ule msichana, wewe msichana wa mkosti, wewe mkosti, wewe chunga sana. Ona bosi wako bado wanakutrack, bado wanakuona kila siku pale penye uko na hiyo simu yao yenye walikubaia. Be very careful. Thank you.